Ninayo furaha kubwa Jumatano ya leo kukukaribisha wewe mwanafamilia wa Tatu Mzuka katika mwezi wa tatu, jackpot ya kwanza ya Jumatano ya leo ya tarehe 4 mwezi wa ngapi? Wa tatu, mwezi wa tatu Mzuka. Umeipenda, si ndio? Kama umeipenda hiyo basi yajayo utayapenda zaidi. Mimi naitwa Musa wa Hussein. Ilivyo leo ni tofauti kidogo na utaratibu ambao labda umezoea kuniona nao. Leo niko na partner wangu hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Adamu Rashidi kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru,
Kutoka jamaa yuko vizuri kwenye maelezo. Kata,
kata Nakapanya, tarafa Nakapanya,
mtaa au kijiji?
mtaa wa Miembeni. Sio mtaa, mtaa wa Miembeni.
Wewe unaweza ukatamka kwa ufasaha namna hiyo mtaa, kata, wilaya ya hapo unapoishi mpaka mtaa wako. I don't know kama kuna wengine hata namba ya nyumba.
Kule bado alipata usajili wa nyumba
Sikiliza wewe nikwambie, hii ni Ruvuma, lakini Ruvuma ambayo imevuma kwenye Tatu Mzuka. Huyu jamaa ndiye mshindi wetu wa gari Jumatano iliyopita kutoka Ruvuma huko. Habari za Ruvuma ndugu yangu?
nzuri hiyo.
Swala la kizushi tu, ni mara ngapi ushawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka?
Sijawahi kushinda.
Tupe story fupi ile siku na kuongea nayo kwenye simu na kupatia taarifa ya kwamba wewe ndiye mshindi wetu wa gari. Kiukweli ulipokeaje ile taarifa? Yaani kiukweli. Yaani bwana wewe ndo wa gari kabla tukujaje leo da. Ulipokeaje ile taarifa?
Kwanza yani sikuamini. Nikaamua nitafute sehemu nikae nikusikilize vizuri nilivyokuwa naongea.
Kiasi kikubwa zaidi cha pesa ambacho ulicheza ili kuweza kushinda gari ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kwa kweli sikuandikia.
Ukuandikie.
Nikajua nimetumia kiasi gani.
Ipigie rafu basi, cheza na hisabati. Ingia inatoka.
Sababu mwaka jana nimecheza karibu miezi 8 hivi.
Ndio.
Sikufanikiwa, nikapumzika kidogo.
Patupu.
Siku moja yani nikapumzika kidogo siku moja hivi nikaona matangazo ya Tatu Mzuka, jamaa kashinda.
Ukasema watu Ruvuma huko ulivyowaambia bwana mimi nikajishinda gari kwenye Tatu Mzuka. Walikubali mtaani pale?
Yani kiujumla hata mimi mwenyewe pia nilikuwa siamini, na watu wengi ni Watanzania wengi hawaamini, wanajua kama kampuni hii inamchukua mtu inampanga, inampa zawadi, baadaye zawadi zile wanazirudisha. Nilikuwa sijui kama ni kweli mtu anashinda kabisa, anashinda milioni 10, anashinda gari, nilikuwa siamini. Lakini ilifikia hatua hii hapa naamini kwa hii michezo ipo inachezeka na watu wanapata bahati, wanachoshinda wanakabidhiwa.
Hujakabidhiwa gari yako bado. Kwani bado una imani kwamba gari yako lazima ukabidhiwe?
Na imani sababu nimetoka mbali mpaka hatua hii hapa, na imani kubwa sana kama gari itaipata.
Kwa nini mkubwa ungelikuja mjini hapa watu wakaambia kadi gari hapa, gari hakuna na kuja mwezi ujao vipi? Basi sikilizeni niwaambieni, makabidhiano rasmi ya gari ya mshindi wetu katika ule mwezi wa msimu wa wapende nao, mwezi wa pili saba na kilele chake, gari mpya inakwenda kutoka aina ya Toyota Wish. Mmiliki wa gari aina ya Toyota Wish ni huyu hapa. Ulisha kumiliki chombo chochote cha moto ukiondoa vya jikoni?
Ukienda vya jikoni. Nimewahi kumiliki pikipiki.
Pikipiki, na uliniambia pia mara ya kwanza, au sio bwana, ulikuwa unamiliki pikipiki. This time unakwenda kumiliki gari, utaitumia kwa ajili ya nini? Biashara au matumizi binafsi?
Hapana, nitatumia gari kwa ajili ya matumizi binafsi ya kutembelea, sababu ni ndoto yangu toka muda sana.
Sawa. Sina haja ya kumchosha, bali tusubirie kesho makabidhiano rasmi ya gari mpya aina ya Toyota Wish inakwenda zake Ruvuma. Ondoka lini kutoka Dar es Salaam kwenda Ruvuma?
Bwana, hapa na lengo niangalie mechi ya Simba na Yanga. Ikiisha asubuhi yake naondoka.
Kwa nini kubwa ya timu gani?
Mimi timu yangu Simba, sio Yanga.
Yanga wewe. Kumbe Simba. Wasikilize nikwambie. Atarudi nyumbani na furaha kwa sababu atakuwa na gari. Aidha Simba ifungwe au Simba ishinde, bado kuna kila sababu kufanya nini? Ya kushangilia.
Kushangilia.
Wewe kuwa na sababu basi ya kushangilia katika huu mwezi. Lakini Jumatano ya leo hivi sasa tuenzetu moja kwa moja tukalizungushe kwanza gurudumu la bahati, alafu nije nicheze na wewe. Na nikwambie hivi, kuna mazuri zaidi yanayofuata kutoka Tatu Mzuka. Musa Hussein, karibu katika Mzuka Jackpot.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba 541. Kama ulicheza namba 541 kwa mpangilio wote, either 451 au 145, fahamu ya kwamba simu yangu inakuhusu. Leo nimesema kucheza na mtu huyo mmoja, na mwenye bahati leo hii ni yule ambaye mwenye tiketi ifuatayo.
Na mwenye bahati basi leo hii ni mwenye tikiti X488KG. Tumtafute kwenye line, tuzungumze naye, tuje tucheze naye.
Habari.
Habari yako ndugu yangu?
Salama tu, kwema.
Kwema, mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Gwamaka Isaac.
Gwamaka.
Isaac.
Kutoka wapi Gwamaka Isaac?
Nipo Kagera.
Kagera. Gwamaka, naomba nisikuchoshe na najua kama nahisi hivi uko nyumbani, si ndio?
Na? Ndio.
Gwamaka, leo umekuwa na Jumatano yenye bahati kubwa, kwa maana ya kwamba umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot ya kila Jumatano ya Tatu Mzuka. Na nakufahamisha hivi, tuko chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Ikiwa utashinda chochote kile, ni sisi tutakao kutumia wewe pesa na wewe hautatakiwa kumtumia mtu mwingine yote pesa. Sawa sawa bwana Gwamaka?
Ndio. Ndio.
Sasa Gwamaka, kwa maelekezo yangu rahisi tu ni kwamba hapa mbele yangu kuna ubao ambao una namba, na katika laini yangu ya kwanza hapa kuna namba 1, 2 pamoja na namba 3.
Ngoja niende. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Gwamaka, utakuwa na nafasi moja tu ya kuchagua nambari yako ya bahati kati ya namba 1, 2 au namba 3.
Ndio.
Sawa sawa Gwamaka?
Ndio. Ndio.
Kati ya namba 1, 2 au 3, ipi ni namba yako ya bahati Gwamaka?
2.
Ah, nimeipenda hiyo Gwamaka. Yaani kama vile kwenye namba 2 unajua kuna kiasi gani. Gwamaka namba 2 niliyoichagua leo hii Gwamaka, ninayo furaha kukwambia hivi, umeweza kushinda shilingi milioni 4 kwa Gwamaka.
Na? Naam. Ndio.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yaani natamani kama vile town sasa hivi watu wangeweza kusema ile piga kelele kwa Gwamaka yake.
Wanisaidia hapa.
Watakusaidia hapa. Hebu waambie basi wapige kelele kwa ajili yako, kwa maana ya kwamba leo hii umekuwa ni mshindi wa shilingi milioni 4 kutoka Tatu Mzuka.
Saidia.
Waambie wapige kelele ndugu yangu.
Naona wamekimbia tena. Inatosha, nashukuru sana.
Basi Gwamaka, utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Sawa, leo leo au kesho?
Ni leo hii hii nitakumaliza kuzungumza na wewe, utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata. Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka Gwamaka?
Hamna, huwa nashinda tu 500, 500, 500 hivi. Nikiweka jero napata buku.
Ulishawahi kukata tamaa na kuhisi labda huu ni utapeli na siwezi kushinda chochote?
Mara nyingi sana.
Maskini.
Lakini wao nikipata tu naweka.
Sasa nani alikuwa anakupa nguvu au moyo wa kuendelea kuicheza Tatu Mzuka?
Yaani hapa ni kila siku.
Na kwa siku kama shilingi ngapi hivi?
Na
Kwa siku kama shilingi ngapi unacheza?
kidogo mtandao unasumbua, unasema?
Kwa siku ni kama shilingi ngapi unacheza?
Kuna wakati kama mwanzo ilikuwa 5,000, 2,000, muda mwingine hata 1,500.
Ndugu yangu, nikutakie siku njema na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Sawa, asante.
Haya, salimia wote Gwamaka.
Asante sana.
Huyo ni ndugu yetu anaitwa Gwamaka kwenye familia ya Tatu Mzuka. Leo hii ameweza kuondoka na shilingi milioni 4 taslimu za Kitanzania. Wewe unakwamia wapi? Sikiliza nikwambie. Leo nilisema na mshindi huyo mmoja ambaye tumempata anaitwa Gwamaka, halafu leo hii na washindi wengine 10. Hawa wameondoka na ile bonus, kapu moja kubwa limenona la shilingi milioni 2. Kwa watu ngapi? 10. Na nani? Hawa hapa. Leo hii pia nayo furaha kumtambulisha kwenu Florian Hizazi, lakini pia tunaye bwana Joseph Osani, Magina Mhumba, nayo furaha kumtambulisha kwenu Tumaini Sikwakwi, Abdallah Omari, Edi Bido. Pamoja nao leo hii ambaye ameweza kushinda kukamilisha idadi ya watu 10. Nayo furaha kumtambulisha kwenu Moyo Mwangombele, Isa Mbwambo, Julius Mlonzi pamoja na Leokadia Pilimini. Hawa ni washindi wangu 10 leo hii ambao wameondoka na jikapu la bonus la shilingi milioni 2. Mazuri ni kwamba huu ni mwezi wa tatu, yani ni mwezi wa tatu mzuka, na mzuka unazidi kupanda ile mbaya. Kesho wakati tunaikabidhi gari ya mshindi, lakini kesho hiyo hiyo tutakuwa tuna sababu ya kwamba hivi kampeni mpya inayofuata mara baada ile ya mwezi wa pili wa msimu wa mapenzi yale. Nini kinachofuata? Yaani mkubwa naweza nikalopoka hapa, zawadi zinakuja kama mwimwa hivi namna hii. Nyingi. Sikiliza, kwa shilingi yako 500 tu tunaweza tukafanya maajabu.
Dakika 5 zijazo unaweza kuondoka mpaka na shilingi 100,000. Lakini ikiwa utacheza shilingi 30,000 fedha yako ya ziada, basi unaweza kutengeneza mpaka shilingi milioni 6 kupitia Tatu Mzuka. Mimi naitwa Musa Hussein. Tukutane Jumatano ijayo. Lakini kesho tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na kwenye website yetu ya www.tatumzuka.co.tz kuweza kufahamu ya kwamba nini kinachojiri. Kifuatacho Tatu Mzuka. Nikwambie usiku mwema. Mimi naitwa Musa Hussein. Kesho tukutane kupitia mitandao ya kijamii. Bye bye. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.